Rubaba TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakati najiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niliamua kwa dhati kusoma Political Science and Language Studies. Lengo kubwa nilikuwa naona mabishano mengi ndani ya bunge ambalo yalikuwa nafanywa na wabunge na hata wanasiasa nje ya bunge. Lakini wakati nafikiria kusoma hivyo, kuna mtu akaniimpress, anaitwa Goran Hedin, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1938 na akafanya PhD yake pale Lund University mwaka 1968, na alijaribu sana kuangalia the interface between politics and development. Na wakati nafuatilia jambo hilo, ikanifanya sasa nijue kwamba kama watu wanaweza kuwa wanabishana ili waweze kupata common understanding kwenye jambo fulani, nikaamini kwamba nyenzo yao kubwa ni lugha, na ndipo nikaamua tena kusoma masters ya lugha ili nipate nyenzo ya kufahamu kitu kinachoitwa makutano ya kiisimu kati ya watu wanaozungumza lugha moja kuyafikia maendeleo, yaani linguistic convergence, ili kuweza kufikia hayo maendeleo. Lakini huyu bwana kwa kuwa alisoma masuala haya yanayoitwa political development, pia nikaamua kufanya shahada nyingine ya masuala ya maendeleo ya jamii na masuala ya usimamizi wa miradi. Sasa jambo hili nimeamua kuretrace back ili angalau tuweze kupata hitimisho ya haya yanayotaka kuyasema, kwamba jambo hili mliolifanya, mmefanya jambo kubwa sana. Mjipigie makofi, lakini mpigie tena makofi mwenyekiti. Mtu mmoja aliniuliza, what is politics? Nikasema politics is who gets what, when and how. Maana yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia power kuorganize power ambayo leo mko pamoja hapa kwa lengo la kupata common understanding ambayo mwisho tutapata maendeleo ya watu. Na kwa mantiki hiyo nawashukuruni sana na asanteni sana.